Ruto Hii Leo Amezindua Huduma Ya Bodaboda Care Inayolenga Kuwasaidia Wanabodaboda Na Kuangazia Mikakati Ya Kuimarisha Sekta Ya Bodaboda. Aidha, Ruto Amewapongeza Wanabodaboda Na Kuahidi Kuwa Atasimama Nao Na Kuhakikisha Kuwa hataangaziwa ama hawataangaishwa kwani bilioni 350 Kila Mwaka Katika Uchumi Wa Kenya Uchangiwa Na Bodaboda. Tupate taarifa hiyo.
Rais William Ruto Amezindua huduma mpya kwa wanabodaboda almaarufu Bodaboda Care. Lengo la huduma hii ni kuhakikisha kuwa wanabodaboda wanazingatia sheria za barabarani na kupunguza ajali zinazotokana na bodaboda. Huduma hii itawapa bima ya matibabu ya bure kwa mwaka mmoja.
Tuko na pesa.
Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Ruto amesema kuwa kazi ya bodaboda ni biashara kama biashara zingine.
Watu wa bodaboda ni wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine. Na kama kuna wahalifu, wahalifu washughulikiwe kama vile wahalifu wengine wote wanashughulikiwa.
Hata hivyo, amesema kuwa serikali yake imeunda wizara maalum ya wafanyabiashara wadogo ili kushughulikia masuala yao, kwani wanabodaboda huchangia jumla ya bilioni 350 kila mwaka katika uchumi wa Kenya.
Na hiyo ni kazi mzuri. Mimi nataka niwahakikishie tutawashirikisha, tutawashikanisha na opportunity ndio tuweze kwenda mbele pamoja.
Huduma hii inawalenga wanabodaboda 200,000 wanaozingatia sheria za usalama wa barabarani na pia inalenga kuandikisha wanabodaboda kupata bima ya matibabu ya NHIF.
In many cases, many people who have received a cover of NHIF, especially the men, I'm sorry to say, perceive it to be a personal cover. But I want to encourage the boda bodas that this is not personal. Ensure your dependents are listed so that not just you get care, but your family members get care as well.
Stella Kilonzo, Look Up TV.